Je, unajua ni kwa nini wafanyakazi wengi sana wanashindwa kufanikiwa kwenye maisha yao? Sababu kubwa ni kwamba wanafanya kazi kubwa lakini wanalipwa mshahara mdogo. Angalia sehemu yoyote ile wafanyakazi jinsi ambavyo wanafanya kazi. Wafanyakazi wote huwa wanafanya kazi kwa bidii, alafu huwa wanafanya kazi kubwa sana, lakini malipo yake huwa yanakuwa ni madogo sana. Ndio maana utakuja kuona kuwa mwalimu anafanya kazi kubwa sana ya kuondoa ujinga kwa mwanafunzi, mpaka mwanafunzi anakuwa toka kuwa mjinga mpaka anakuwa mwelevu, lakini mshahara ambao analipwa ni mshahara mdogo sana. Sasa kama huyu mwalimu anafanya kazi hivyo, usitegemee kuwa atafanikiwa, kwa sababu mshahara anaolipwa na kazi anayofanya, kwa hiyo kazi anayofanya ni kubwa kuliko mshahara ambao analipwa. Unaweza kukuta mshahara ambao ilibidi alipwe analipwa 5% au 10%. Kwa hiyo 90% zote hapati yeye, anakula mtu mwingine. Sasa ndio maana ukiwa kama mfanyakazi ambaye una wito na huu mfumo hauwezi kubadilika, ni tayari ulishatengenezwa toka zamani sana, kwamba mfanyakazi atafanya kazi sana, lakini mshahara atakaopata ni mdogo. Ndio maana ukija ukiangalia unakuta yule fundi ambaye ameshikilia kazi na wale mafundi ambao wameajiriwa huwa wanalipwa mshahara mdogo sana kulingana na kazi ambayo wataifanya. Kwa hiyo unakuta msimamizi anachukua ukubwa kuliko wale ambao wanafanya hiyo kazi. Kwa unakuta wanalipwa vimshahara vidogo, lakini yeye msimamizi anachukua kubwa sana. Ndivyo ambavyo ipo na ndivyo ambavyo dunia ilivyo. Kwa hiyo haina huruma. Kwa hiyo ukija ukiangalia mwimbaji mmoja wa Injili anasema kwamba dunia haina huruma. Sasa sio dunia, dunia haina huruma maana yake kwamba ni watu waliomo mle ndio hawana huruma. Kwa hiyo unakuta wanafanikiwa wachache kwa sababu wanaofanikiwa ni wale ambao ni wajanja wajanja. Kwa hiyo ukizubaa kwenye hii dunia ni lazima tu itakula kwako. Kwa hiyo wewe kama mwalimu ama wewe ni mfanyakazi wa serikali ama wewe ni mtumishi wa serikali, unaweza kuwa unalipwa, unaonekana kama unalipwa mshahara mkubwa, lakini kiuhalisia kabisa kazi unayofanya na huo mshahara unaopata ni vitu viwili ambavyo haviendani kabisa. Ujue kuna mtu ambaye anapata hapo na anafanikiwa sana, lakini wewe utashindwa kufanikiwa. Kwa hiyo kitu ambacho inabidi ukifanye, je, uache kazi? Haitajiki uache kazi. Kwa hiyo inakulazimu uwe na kazi zako ambazo utazisimamia mwenyewe. Hizo kazi ndizo ambazo zitasababisha wewe uweze kupata mapato zaidi. Kama una uwezo wa kufuga, unaingia kufuga, lakini pia kama una uwezo wa kufanya biashara, unaweza kuwa unafanya biashara. Kama una uwezo wa kuingia kwenye kilimo, unaweza kaingia kwenye kilimo. Na sio lazima uingie wewe ukalime, pia unaweza kuweka wafanyakazi na kutafuta mfanyakazi ambaye ni mwadilifu na mwaminifu, basi huyu atakuwa anasimamia kazi zako. Lakini pia unapopata nafasi inabidi uende ukaangalie kazi zako zinaendeleaje. Niseme hivi kuwa asante sana kwa kutazama video hii na usiache kutazama video hii. Mungu akubariki. Endelea kuangalia video hizi ili uweze kuongeza uwezo wa ufahamu wako, maana uwezo wa ufahamu wako unaongezeka pale ambapo unaendelea kujifunza.